Kwa nini wanadamu wanakuja kugeuzwa kuwa kama Mungu? Matendo ya Mitume 28 mstari wa 3 mpaka wa 6. Hii ni habari ya Paulo mtume huyu Mungu alimtumia sana katika Agano Jipya, si ni sawa? Ikafika mahali alikuwa ili amalize safari yake alipelekwa mpaka Italia. Maana ukisoma mstari wa kwanza ndipo tulipokwisha kuokoka ndipo tulipojua ya kuwa kisiwa kile chaitwa Melita, si ndio? Sasa ukianzia mstari wa 3 sema Paulo alipokuwa amekusanya mzigo wa kuni na kuweka motoni, yani kwenye moto, nyoka akatoka kwa ajili ya ule moto akamzongazonga mkononi. Wenyeji walipomwona yule nyoka akilewalewa mkononi, wakaambiana, hakosi huyu ni muuaji ambaye ajapokuwa ameokoka katika bahari, haki haimwachi kuishi. Lakini yeye akamtukusia motoni asipate madhara. Wao wakadhania ya kuwa atavimba na kuanguka chini kwa kufa ghafla. Na wakiisha kumwangalia sana na kuona kwamba halimpati dhara lolote, wakageuka. Sema wakageuka. Wakasema kwamba, sema kwa sauti, kwamba yeye ni Mungu. Umeona? Adui akawageuza nini? Wakasema haiwezekani nyoka mkubwa mtu huyu ni wa majira ya baridi. Wametoka baharini salama. Wamefika wenyeji, ukienda kusoma Biblia wenyeji ndio wamewakokea moto. Sasa na Paulo kama mtume akachukua anaenda kokota kota kuni ili wapate angalau moto, wapate joto miili yao. Wakati ile kuni akaziweka kwenye moto, kumbe yule nyoka kwa ajili ya moto akatoka kwenye moto akashika mkono wake. Sasa nyoka akawa analewalewa, yani kama vile anakosa mwelekeo. Yeye akampukutisia kwenye nini? Kwenye moto. Sasa watu wakajua huyu ni muuaji huyu. Hata kama amepona baharini, haki haimwachi aishi, atakufa huyu. Wakamwangalia, wasema jamaa litaanguka ghafla ni la kufa. Jamaa hafi. Walipoona hafi, wakageuza mawazo yao. Wakasema yamkini huyu ni Mungu. Angalia, sio M kubwa, ni M herufi ndogo, maanake ni miungu. Mungu akawa ananiambia lionye kanisa. Mungu anapoinua watumishi wake na kuwatumia kwa ishara na miujiza, na watu wanapoweka tumaini kwa watumishi na sio kwa Mungu wa watumishi, inakuwa chukizo kwa Mungu. Mimi na wewe sisi ni viumbe vyake. Anainuka kututumia kwa agano lake, kwa utukufu wake. Sasa mbinu ya kuzimu inawakosesha watu njia zao kwa kutegemea mtu huyu anakuwa kama Mungu wao. Badala kumwona Mungu kupitia mtumishi wake, fahamu zao zinageuzwa na adui. Wanamwona yule mtumishi kama Mungu. Ni mbinu, Bwana kaniambia ni mbinu ya adui ama mbinu ya kuzimu kuikosesha njia za watu kutokumuona Mungu. Yaani huu ni kama mtego. Ukimwamini mtumishi na kumtegemea yeye kama Mungu, ni mtego kwako, sio kwa huyo mtumishi, ni mtego kwako. Huwezi ukamwona nani? Mungu.